Leo Jumatano, katika juma la tano la Kwaresma, Injili yetu inatoka katika Injili Yohane sura ya 8 aya ya 31 hadi ya 42. Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninenayo, nanyi vivyo hivyo mnayoyasikia kwa baba yenu ndiyo mtendayo. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia hii iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea na mabishano yake kati yake na Wayahudi ambao hawakumwamini. Anajitahidi kumdhihirisha Baba kupitia yale anayafanya. Anaelezea jinsi ambavyo anayatii mapenzi ya Baba yake na haendi kinyume na matakwa ya Baba yake. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia Wayahudi kwamba wakikaa katika neno lake watakuwa kweli wanafunzi wake na wataifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Ulimwenguni leo hii watu wengi hawamsadiki Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu hawakai katika neno lake, hawakufanyika wanafunzi wake kweli kweli, hawaifahamu kweli, na ndiyo maana hawako huru. Kristo anatuambia tukiifahamu kweli, hiyo kweli itatuweka huru. Tukimfahamu Kristo, maana yake tutakuwa huru, tumeufahamu ukweli. Basi ndugu zangu, tunaalikwa hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma kutafakari kama kweli tunakaa katika neno lake Kristo na kumsadiki Kristo na kumsadiki Baba yake aliyemtuma. Kama kweli tumekuwa wanafunzi wa Kristo kweli kweli, na kama kweli tunaifahamu kweli, na hiyo kweli kama imetuweka huru kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano ya juma la tano la Kwaresma, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.